السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kina mama mpo? Haya, watoto muko? Nataka tuzungumze na watu wazima na watoto. Tutaka tuzungumze na watu wazima kisha tuzungumze na hivi vitu vidogo vidogo hivi. Katika maisha kina mama kuna kupanda na kushuka. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Katika maisha kuna furaha na huzuni. Katika maisha kuna kucheka na kulia. Katika maisha kuna kupata na kukosa. Mambo yote haya anayekuletea ni Mwenyezi Mungu. Siku ukifurahi, aliyekusababishia ukafurahi ni Mwenyezi Mungu. Na siku ukihuzunika, aliyesababisha ukahuzunika ni Mwenyezi Mungu. Siku ukipata, aliyesababisha ukapata ni Mwenyezi Mungu. Na siku ukikosa, aliyesababisha ukakosa ni Mwenyezi Mungu. Thamaniyatun tajri ala almar'i daiman wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun. Mwanadamu lazima apate mambo manane, hana namna. Mara atafurahi, mara atahuzunika, mara atakuwa na mtu, mara wataepukana, mara atalia, mara atacheka. Tatizo letu sisi ni moja, mama zangu. Tatizo letu siku tukifurahi huwa twasahau ya kuwa kuna Mungu wa kushukuriwa, Mungu ambaye ndiye aliyeleta ile furaha. Siku tukipata huwa twasahau kwamba kuna Mungu wa kushukuriwa kwa kuwa yeye ndiye aliyeleta ile furaha. Ukitaka neema isikuondokee, mama zangu, ukitaka neema isikuondokee, ukitaka mara kwa mara uwe na furaha, na ukitaka Mwenyezi Mungu akusikie mara kwa mara, sema subhanallah, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi. Nendeni na haya maneno nyumbani. Ukifika nyumbani jambo dogo sema subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kwa sababu ukiwa na matatizo yoyote, ukiwa na dhiki, ukisema subhanallahi, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Ukiwa una madhambi, ukisema subhanallah, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Ikiwa una mambo wayatafuta huyapati, wewe sema subhanallah. Mwenyezi Mungu alimuamrisha Mtume ndani ya Qur'ani mara kwa mara akisema subhanallah, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Fa subhanallahi hina tumsun, ukiingiliwa na jioni, Hivi sasa ni saa 10, ikifika saa 12 sema subhanallah. Wa hina tusbihun, asubuhi ikiingia sema subhanallah. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, ikiingia wakati wa mchana saa 7 sema subhanallah. Zile subhanallahi zako ambazo wazizungumza mara kwa mara, Mwenyezi Mungu hukusababishia akakuondolea matatizo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu alikuwa akimhimiza mtume mara kwa mara, wakumina mara kwa mara mtume awe akileta tasbihi. Mwenyezi Mungu akimhimiza mtume mara kwa mara alete tasbihi, kwa sababu tasbihi ndiyo inayomsaidia mwanadamu. Mshamsikia mtume tu Nabii Yunus, mama zangu, mshamsikia Nabii Yunus? Wakristo wamuita Yona, Yona si ndio? Wamuita Yona katika Biblia, lakini sisi Waislamu twamuita Nabii Yunus. Nabii Yunus ni mtume ambaye ametumilizwa upande wa Nainawa. Nainawa ni maeneo ya karibu na Irani wanavyozungumza. Nabii Yunus ametumilizwa akawaongoze watu vichwa maji, akawaongoza wale watu wakazungumza nao, lakini watu wa Nainawa walimkataa Nabii Yunus. Nabii Yunus akaudhika, kwa nini hawa watu nazungumza nao hawataki kunisikiza? Nabii Yunus akawaambia watu wake, nimewapa siku tatu. Hizi siku tatu msipo niamini kuwa mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu nyinyi. Watu wakaketi siku ya kwanza, siku ya pili, ikafika siku ya tatu. Ilipofika siku ya tatu, Nabii Yunus asubuhi akavaa nguo zake mzuri, akaenda baharini, yuwakimbia ili adhabu isimpate. Akaenda kule baharini, akaona jahazi, akaomba lifti. Wale watu wa jahazi walipomuona ni mtu amevaa vizuri, wakampa lifti. Wakati wakipasua wakielekea, bahari ikachafuka, ikawa jahazi lataka kuzama. Wale watu wakafikiria, hii jahazi ni nzuri, hii bahari mbona imechafuka ghafla namna hii? Wakasema hapa kuna mtu, kuna mtumwa amemkimbia bosi wake. Wakapiga kura, yule ambaye kura itamwangukia atoswe ndani ya bahari. Kura ya kwanza ikamwangukia Nabii Yunus. Lakini wakimwangalia Nabii Yunus namna alivyovaa vizuri, namna alivyoweka ndevu zake vizuri, wakasema haiwezekani kuwa ni huyu. Wakapiga kura mara ya pili, kura ikamwangukia tena Nabii Yunus. Wakapiga tena kura mara ya tatu, ikamwangukia Nabii Yunus. Wakamchukua Nabii Yunus wakamtumbukiza baharini. Alipotumbukizwa baharini, ni mtume huyu tunayemzungumza Nabii Yunus. Alipotumbukizwa kule baharini, mama zangu, Mwenyezi Mungu alituma papa mkubwa. Yule papa akafungua mdomo, Nabii Yunus akaingia ndani, hakumuuma. Maanake yule papa aliambiwa hakuna kumvunja kiungo. Nabii Yunus akaingia katika tumbo la papa na makanzu yake na majoho yake mpaka akaenda akatulia kule. Haya, tumwacheni Nabii Yunus katika nini? Katika tumbo la papa. Turudini kwa wale watu wake kule. Wale watu ilipofika wakati wa mchana, wakaona kiwingu cha mvua kinakuja. Watu wakaanza kusherekea mvua, mvua. Lakini kuna watu wazima na akili wakawaambia watu, hapana, msifurahi. Yunus amesema baada ya siku tatu mvua, adhabu itakuja, na hii si mvua, hii ni adhabu inakuja. Mji mzima watu wakaamini wote, lakini wameamini mtume yuko wapi? Amekimbia mtume wao yuko wapi? Yuko kwa papa huko, ashamezwa. Kina mama mpo anazungumza, mwajua kilichomuokoa Nabii Yunus ni kitu gani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Mwenyezi Mungu asema Nabii Yunus kule kwenye tumbo la papa alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni. Haya ndiyo maneno ya subhanallah peke yake. Ila subhanallah ya Nabii Yunus wanasema ilipasua ikapasua mpaka ikafika mbinguni, malaika wakawa wanasikia. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuna mja wako ambaye yuwasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, sauti yake ni ndogo. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyo ni mja wangu Yunus, yuko ndani ya papa. Sasa Qur'ani yazungumza hivi, mama zangu, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau sikuwa Nabii Yunus kabla ya kumezwa na papa alikuwa akisema subhanallah, ndani ya tumbo la papa angeliketi mpaka siku ya Kiyama. Kilichomuokoa Nabii Yunus ni kwa sababu kabla ya kumezwa na papa alikuwa akisema subhanallah, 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 subhanallah. Mamangu, kuanzia leo ukiondoka hapa usiache kusema subhanallah. Mwenyezi Mungu atakutoa kwenye matatizo. Matatizo kama yanakuja, ukisema subhanallah, Mwenyezi Mungu atakuepusha. Usingojee mpaka matatizo yakupate. Hivi sasa wewe kithirisha kusema subhanallah, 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 ndio Mwenyezi Mungu atakukinga na yale matatizo. Kisha Qur'ani yasema wakadhalika nunjil mu'minin, namna ile ile tuliyomuokoa Nabii Yunus, na wewe hapa Mumias, hapa Mumias hapa, maadamu una imani, ukisema subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu atakuokoa kama alivyomuokoa nani? Nabii Yunus. Kwa hivyo msiache kusema subhanallah. Wasia wetu mkubwa, twawaomba msiache kusema subhanallah, subhanallah, kwa sababu subhanallah ndiyo kila kitu kitakachowasaidia. Haya ni mazungumzo tumezungumza na kina mama, na haya tutakayoyazungumzia kwa watoto, kina mama pia na nyinyi mkiyachukua itakuwa sio vibaya. Kila mmoja ana stress za maisha, dhiki. Si mwajua kwamba kuna madaktari wa kushauri watu, ukifika unampa 1000 unamueleza matatizo yako, alafu yeye anakupa ushauri. Yeni uenda kulipa 1000 kwa sababu kupewa ushauri tu, sio anakupa dawa. Ukifika unamwambia mtoto wangu ni hivi, hanisikizi, alafu yule mshauri ushampa 1000, yeye anakwambia huyu mtoto ishi naye hivi, keti naye hivi. Kwa hivyo kuna watu wanakula kwa sababu ya kuzungumza. Leo tunataka sisi tukiondoka hapa tuwape dawa ya stress. Hakuna kutoa 1000, hakuna kwenda kwa daktari. Daktari ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii dawa tunayoitoa nyinyi watoto ishikeni vizuri, kwa sababu itawasaidia katika kusoma kwenu. Alikuja sahaba mmoja kwa Bwana Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, mimi napenda sana kukuswalia. Je, katika mchana wangu masaa 24 nikuswalie vipi? Mtume akamwambia, swalia kiasi utakacho, lakini ukiongeza ni bora. Yule bwana akamwambia, basi katika masaa yangu 24, 24 hours, mimi nitakuwa nikikuswalia wewe, nitakuwa nikikuswalia robo. Yani yale masaa 24 yagawanye mara 4, masaa 6 mimi nitakuwa nikikuswalia. Mtume akamwambia ni vizuri, lakini ukiongeza ni bora zaidi. Yule bwana akamwambia Mtume, basi kama wataka niongeze, nitakuwa nikikuswalia nusu ya masaa 24, yani masaa 12 mimi kazi yangu nikukuswalia wewe. Masaa 12 sifanyi kazi nyingine, nikilima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, nikiwa chakula kila tongela Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ukimaliza kuswali Allahumma salli ala Muhammad. Kila jambo ninalolifanya namswalia Mtume.
Mtume akamwambia ni sawa, lakini ukiongeza ni bora. Yule bwana akamwambia Mtume, katika masaa 24 nitakuswalia thuluthi mbili, yani nitakuswalia masaa 10 na 10, nitakuswalia 18, nitakuswalia masaa 18. Halafu yale masaa kidogo yaliyobakia ndio nitakuwa nikifanya kazi zangu za nyumbani. Mtume akamwambia ni sawa, lakini ukiongeza ni bora zaidi. Yule sahaba akamwambia Mtume, basi mimi masaa 24 yote nitakuwa nikikuswalia. Unajua Mtume alimwambia nini bana? Mtume alimwambia ukiniswalia sana Mwenyezi Mungu atakupa mambo matatu. Jambo la kwanza alimwambia idhan tukfa hammak, ukiniswalia sana Mwenyezi Mungu atakuondolea dhiki zako. Dhiki ndio stress. Kwa hivyo dawa kubwa ya kuondosha stress, mama zangu, mswalini Mtume. Jambo la pili Mtume akamwambia idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk. Mtume akamwambia na madhambi yako Mwenyezi Mungu atakusamehe. Madhambi yako yote ambayo unayo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Atasamehea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumswalia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akamwambia jambo jingine, watoto, kabla ya kuingia klasini kusoma mswalieni Mtume. Sasa ukitaka akili yako ifunguke kwenye masomo, wewe mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona Ustadhi Abubakar amekusomesha ukajaribu ukaona hazingii, wewe mswalie Mtume. Ukimswalia Mtume, hii akili inafunguka, hii unaona kila kitu. Umekwenda shule kule ukasoma ukaona ile masomo hayaingii vizuri, fanya nini? Mswalie Mtume. Ibn Taymiyyah, mmoja katika mashekhe wakubwa wa Uislamu, anasema mimi nikisoma kitu nisipokifahamu nilikuwa nikimswalia Mtume mara 1000. Nikimaliza kumswalia Mwenyezi Mungu hunifungulia nikafahamu. Kwa hivyo na nyinyi pia mkithirisha kumswalia nani? Nyinyi ni wadogo bado mwasoma na kila mmoja yataka kuelewa, si ndio? Basi kama atakuelewa masomo yenu mswalie nani? Mtume mswalia vipi? Mswalia vipi Mtume? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Mkiona mambo ni magumu, mswalieni Mtume kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah atafungua na atawapa ilmu nyingi na nyingi kabisa. Mama zangu, nataraji haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa siku ya leo tuliyoyazungumza ndugu zetu na haya ambayo tumemalizia malizia. Sisi ni walimu wa Ustadh Abubakar, tumetoka Mombasa Swalihina Kitina. Tumetoka Mombasa kule Swalihina Kisauni. Kwanza kabisa tumewashukuru kwa kutupokea kwenu na kutuandalia. Mwenyezi Mungu awabariki na nyinyi, awatengezee mambo yenu. Tumekula chakula kizuri cha Mumias. Mpaka ile sima ya Mumias pia tumeona ina tofauti, si kama ile ya Mombasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki mama zetu kwa ukarimu wenu na kujitolea kwenu na kutupokea kwenu. Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri na atawalipa kila la kheri. Lakini pia twawaalika na sisi mkitokea Mombasa, basi kuna mahali paitwa Swalihina, iko nafasi mzuri ya kupokea wageni. Inshallah tashukia pale, mtaona wanafunzi wetu wa kike wanavyosoma, mtaiona madrasa ya mwalimu wenu Ustadh Abubakar ambayo aliketi pale akala makoto akasoma, na leo amekuwa mwalimu. Kwa tuwakaribisha Mombasa inshallah, wakati wowote, siku yoyote. Na sisi kule huwa tuna maulidi makubwa sana. Inawezekana katika Mombasa ikawa ndio maulidi makubwa kuliko sehemu zote. Basi inshallah pia ikifika tutamwambia Ustadh Abubakar awaambie yule ambaye Aona kuwa nafasi ya kufika Mombasa atakuwa anayo, mkija kule inshallah hakuna tatizo, sehemu za kushukia ziko, chakula inshallah. Sisi tumekula cha Kibaluya, si ndio? Mkija kule mtakula cha Waswahili, ndicho mtakachokipata. Lakini tutawakaribisha sana sana sana, na tumeshukuru namna mlivyompokea kijana wetu huyu, na yeye ni kijana mzuri mashallah, tumeishi na yeye, ni kijana mzuri na tutaraji bila shaka yuishi na nyinyi vizuri. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atawapa kuelewana nyinyi na yeye, na sisi inshallah itakuwa tukipita mara kwa mara kuja kuangalia kazi yake na kumwombea dua. Na mtu ikiwa ataka kujua Markazu Swalihina yafanya nini, ukitaka kusikia mawaidha ya walimu wa Swalihina, ukitaka kuona darasa zetu za alfajiri, basi katika YouTube tuna chaneli yetu Markaz Swalihina al - islamy. Ukiingia kwenye hiyo akaunti, kila jambo la Swalihina utakuwa ukiona huko, mawaidha, darasa, wote hawa utaona wana darasa zao, wana mawaidha yao, waweze ukapata faida nyingi huko ndani. Nataraji sasa tumemaliza, nitaregesha mic kwa Ustadh Mahmud, naona ameshika karatasi, labda hizi karatasi zina mambo yake hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.